Sikiza nikwambie siri moja. Kipindi ambacho kuna wakati wa kuomba, omba sana, kwa sababu kuna wakati ambapo kwenye maisha mazingira yatatokea, utakuwa huna uwezo wa kuomba. Maombi uliyoyaomba miaka ya nyuma ndiyo yanakubeba wakati mgumu. Kama hivi kipindi hii tunakuwa nakimbizwa, mimi nilikuwa nakimbia kila wakati, leo niko hapa, kesho niko hapa, kesho kutwa niko hapa. Huwezi kupata muda wa kufunga na kuomba. Maombi uliyoyaomba kule nyuma yanakuwa akiba, yanakubeba. Jifunze kuomba. Maisha yana nyakati mbili. Kuna miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. That's how life is designed. 7 years of drought and 7 years of abundance. Ule mwaka wa utele kawaida huwa vinakusanywa vile wakati wa utele, vinakuja vinatumika wakati ambapo kuna scarcity. Maisha yako namna hiyo. Usifikiri if you are well off now, you're going to be well off all the times. There are sometimes God will allow you to be tempted so that he sees your faith. There are sometimes God will permit the devil to come to your life. God does not mean he is killing you. He just simply means he wants to see whether you can persevere even in the time of difficulties. Mungu anaruhusu majaribu, unajaribiwa, unakuwa na wakati mgumu. Haimaanishi Mungu anataka kukuua. Anataka akuone kwamba je, hata wakati wa magumu utanifuata? Hata wakati wa magumu utainua mikono utasema wewe ni Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo majaribu yanakuja.